Haya bana, yako mengi yaliyojiri.
Ndio.
Jana bungeni pia nimeona yametokea mengi sana. Miongoni mwa niliyoyaona ni spika wa bunge Dr.
Mengi sana. Ndio.
Tulia Ackson bana kuagiza mawaziri kushiriki vikao vya bunge kama ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan amewaelekeza kwamba wanapaswa kushiriki vikao vya bunge kikamilifu.
Ndio, ndio.
Mapema mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC Halima Mdee alihoji uchache wa mawaziri wakati wa mawasiliano ya kamati ya kudumu ya bunge, mawasilisho kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC na kamati ya kudumu ya bunge ya mitaji ya umma PIC.
Mawasilisho ile. Ndio. Sisi bwana pale tunakutaka labda waziri ujibu baadhi ya hoja.
Haupo.
Lakini ikipigwa hivi anakuja naibu waziri ama mwakilishi wakati mwingine.
Sasa sisi tunaongea wenyewe.
Inakuwaje? Sisi nani wa kutupa haya majibu?
Kero zetu tunampelekea nani sasa? Angalia kwenye TV.
Au tunataka kumbangua?
Au atatumiwa clip baadaye kwamba nilihoji hili.
Sasa vipi? Majibu yako wapi? Au utajibu kwa clip?
Hata anamtuma naibu waziri au naibu waziri hayupo, anamtuma hata mtu yoyote waziri mwingine.
Alafu unakuta wengine wako pale anajibu nani? Anyway, ni utaratibu.
Kwa hiyo pale ni utaratibu. Kwa hiyo pale spika yeye anataka watu wawepo pale.
Ni utaratibu. Uwepo.
Ili kama akisimama naibu spika basi wewe ndio umemwagiza pale, mmejadili mkaja na majibu.
Sawa. Lakini mjomba hapa unajua ni 2 kwa 1 Wakati anazungumza hivyo 2 kwa 1. Yaani hii sisi tumeanza kwenye moja kwamba kuwepo inatusaidia hata wananchi majibu na nini, umeelewa?
Ndio. Chap chap.
Hiyo moja.
Na wewe unakuwa uko aware na matatizo yanayosimuliwa kuhusu wewe yani.
Alafu active pale. Bwana hapo nikiongezea tunashuhudia mara kadhaa yanawezekana majibu yakatolewa yasiridhisha fu
Ndio. Yasiridhishe, wewe ndio kaamua kusimama kuwaambia bana kwenye hilo pia anasisitiza kuna hiki na hiki na hiki.
iko hivi hivi na hivi na hivi. Lakini sasa twende kwanza kwa speaker Alafu nitakuletea mbili na mimi.
Spika huyu hapo. Tumsikilize kwanza. Tumsikilize spika huyu hapo. Sawa.
Alishaagiza kwa wazi kabisa kipindi cha bunge mawaziri wawe bungeni, naibu mawaziri wawe bungeni, ambavyo wanakuwa hawapo kwa sababu sasa pia sote tunajua ukilishalisema jambo moja mara nyingi sana na ukaona hakuna mabadiliko, maana yake aidha ni namna unavyolisema au ni vile mtu ameona hakuna unaweza kufanya hata asipofuata. Sasa kwa upande wa bunge, kwa sababu huwa tunataka serikali iwepo itusikilize tunapowashauri, pamoja na kwamba kuna utaratibu wa yale mawasiliano, lakini wabunge ni wanadamu, wanatamani wasikilizwe na mhusika wakati wakitoa huo ushauri. Kwa hivyo ni Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa uko hapa umesikia haya na haya mambo yalishazungumzwa mara kadhaa. Sasa tusifike mahali ambapo waziri atakuwa hayupo alafu tukaahirisha bunge ili tumsubiri yeye aje ili bunge liweze kuendelea. Tusifike huko. Tunatamani ile heshima ambayo ile kuwepo, lakini kila upande umheshimu mwenzake kwa muktadha huo.
Haya.
Tuheshimiane.
Sifikia wakati pia umesikia spika anasema fika kipindi tunasema basi tuahirishe bunge hadi waziri aje.
Sasa ndio hiyo nilikuwa nasema tumezungumza moja mbili. Kuna yale majukumu ambayo yanaendelea, mara kwenda kukagua huku, mara mkoa fulani, mara wapi, vipi sasa?
Sasa hiyo inatambulika hiyo.
Sasa inatambulika, si ndio hiyo unayozungumza mimi?
Hiyo inatambulika kwamba basi waziri pamoja na kwamba lakini ana dharura na jambo. Mfano rais ana ziara mkoani kwako au kwenye wizara yako au kuna tukio la kiwizara ambalo pia ni kubwa, unatakiwa uwepo bwana waziri atakuwa kwenye tukio la kubwa la kiwizara liko sehemu fulani, kwa hiyo ataweza kuja, hawezi kuwakilishwa, inabidi awepo mwenyewe kule.
Kwa hiyo tolewe taarifa yani. Kwa hiyo tunakubaliana
Labda yuko ziara nje ya nchi, labda kama alivyo Bashe saizi yuko Marekani na rais masuala ya kilimo yale.
ndio. Kwenye masuala ya kilimo pale.
Kwa hiyo maana yake huyu tunatambua kwamba huyu yuko kule, kwa hiyo hili ni jambo la kitaifa pia.
Jukwaa lile kubwa. Na yupo kwenye maslahi makubwa ya kitu fulani fulani.
Lakini hizi ambazo hata spika mwenyewe anajua ameenda wapi, yeye mwenyewe anakuwa haelewi.
Kwa hiyo hapo mchawi ruhusa hapo.
Lakini pia hata ruhusa zenyewe zisiwe nyingi, yani basi ikiwezekana, kwa sababu hizi shughuli za bunge zina sasa hapa natoa ushauri kama mwananchi.
Ndo nakusikiliza kwa sababu mjomba, unajua kwa mfano hii chuma imeanza juzi hapo. Tunaenda nayo mpaka mwezi wa wiki mbili mpaka mwezi wa 11 tarehe 9 hapo ngapi?
Wiki mbili, ndani ya wiki mbili.
Sasa kuna imetokea miradi ile pale kukagua sio na nini.
Ndio maana afu vingine pia sasa sijui, lakini hizi shughuli za bunge zipo kwenye zinajulikana kwamba leo wizara yangu inaweza ikaguswa sana bungeni.
Ndio maana nimesema kuna mbili.
Mnenda bana. Si unajua kwamba kesho wizara yangu haitahusika sana, basi kama una dharura yako nenda, lakini kama una jambo ambalo unajua leo tunajadili kuhusu mashirika ya umma, Wizara yangu hapa inaguswa moja kwa moja hizi wiki mbili. Wewe kaa utusikilize.
Au tu apply ile kile ambacho aliwahi kukizungumza moja mkuu wa mkoa wakati yuko kwenye peak sana Dar es Salaam hapa.
Kwamba asikae huko. We. Hizi mimi nazikubali kwamba kuna wakati mwingine mawaziri wana shughuli nyingi. Unajua waziri ni mbunge.
Uwepo. Wewe ni mbunge, unatuwakilisha sisi jimbo letu na vitu vingine.
Waziri pia ndio mbunge huyo. Waziri pia ni mbunge huyo.